Haya, unaona ushafika.
Bwana, mambo vipi?
Safi.
Bwana, leo naona furaha kama imekuwa kubwa sana.
Nimesema hivi, furaha ndo kila kitu. Sawa? Katika maisha furaha ndo kila kitu. Na hasa unapopata shangwe kama hizi. Unaona hata mwendo leo, kila unayemuona sasa hivi unakuta mwendo kabadilika. Kwa sababu tunachotaka wana Yanga ni furaha, sio mateso. Na sisi tunachokitaka sio furaha, tunataka ubingwa. Kama unavyoona sasa hivi tumeshinda mechi hii, sasa kinachofuata ni kwenda kucheza mechi ya yule Bitwa aka Paka FC, yule mkia yule, tunataka tukacheze mechi yake kule alikokwenda, kuhakikisha nafasi hii hawezi kuikamata pale juu. Kwamba sisi tumeikamata mpaka sasa hivi tushaongeza kwa pointi 5 ili aweze kutukuta sisi mabingwa historia katika nchi hii. Kwa sasa tunakwenda kucheza mechi zake, kwa sababu yule anachokifanya yeye ni kucheza mechi zetu, na sasa sisi tunaenda kucheza mechi zake. Kama unavyoona sasa hivi wanajitahidi sana kuzifakamia mechi za Yanga, ila wakikutana na wale watumwa Mohamed wanacheza kama wamelegea, kama sio mwanaume wa kweli, wanapigwa 5. Wakikutana na Yanga anajifanya atukamia. Sasa vitimu kama hivyo hata ukikukuta kinaporomoka kwenye ligi kuu, yani unakikandamiza kiende kikafililie mbali huko. Sawa? Kwa sisi, mimi nilivyokueleza kwamba bado tuna imani na ubingwa. Sasa ubingwa unakujaje? Nitakuwa tushinde mechi zote tatu kabla hatujakutana na yule Paka FC. Baada ya hapo sasa tunaenda kucheza mpaka na mechi zake. Tukienda kule tukuja kukutana na yeye hiyo tarehe 8, tutamuonyesha show game kama ulivyoona leo pira lililopikwa linaitwa pira la kukera watu. Unaona wale wachezaji wamekuja pale wanacheza kama wanalima, lakini tukasema sasa tucheze kama tunalima, tunacheza mpira ambao umeruhusiwa na ulimwengu. Kama unaona faulo zimekuwa nyingi, kama imepatikana penati, penati ametunyima, tukaona sasa tupige magoli ya penati baba ya kina mama. Sisi tunapiga magoli kuanzia mita 100. Kama unaona biashara si biashara, sijui biashara ya biashara ya maembe, ya mapapai, sijui mchicha, kabichi, lakini mwisho wa siku kafa. Kwa sisi kama wana Yanga, shangwe zinazidi kuendelea, ukiinama ukiinuka imo. Kajifanya kabana kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili kabidi nimpigie nyimbo, blaza utatoa utoi, utatoa utoi. Na yeye mwenyewe kakubali, blaza nimekubali kwamba mtoto yake ni nepi na mtoto huwezi kumtuma dukani aenda kanunue unga, ukimtuma kanunue unga ananunua pipi. Kama unavyoona kaenda dukani kanunua pipi, analetea mzazi wake, mzazi wake anabaki anashangaa na anaonekana mzazi ndo mjinga alomtuma mtoto kwenda kununua unga, mwisho wa siku kanunua pipi. Kwa sisi kama mashabiki, kama unavyoona hapa, sisi nawashukuru mashabiki walioweza kuja uwanjani. Tuendelee kuisupport timu yetu, hamna kurudi nyuma. Huwezi kususa, hata kama ukisusa unamsusa nani, ukisusa unamkomoa nani. Twende tuendelee kuisupport timu mwanzo mwisho. Na mimi ninavyokueleza ndugu yangu, hakuna kurudi nyuma, tutashangilia mwanzo mwisho. Kama unavyoona kwetu tunakuaga wengi. Kukata tamaa sio kusema yetu tunapata suluhisho, tuje kwa wingi. Unaona? Tuje kwa wingi mpaka sasa. Kama unavyoona leo mashabiki tulikuwa wachache ndugu, inatuuma. Inakuwa tuje kwa wingi mpaka wenyewe wale waone, eh bwana, hawa kweli sasa ni taifa la milele, timu ya Yanga Africans na ndo yani Yanga, ukizungumzia Yanga, yani umeizungumzia Tanzania. Kwa sisi tuendelee kuisupport Yanga, tuonekane kabisa ndio timu ya kwanza kucheza game, unaona?
Mimi
Kwa sisi kama mashabiki tuendelee kuja kwa wingi, tuendelee kuiunga timu. Twende mpaka mechi zote ambazo tuzimalize hizi mechi tatu zilizobaki mpaka kwenda hiyo tarehe 8 kwenda kukutana na wale watumwa wa Ahmed. Eh bwana, peace and love kwa Yanga kwanza, big up sana.
Sasa Yanga oye!
Yeah.
Yanga oye!
Hey.
I love you. We win together, we lose together. We win together, we lose together. Kiingereza hicho. Sisi ndio Young Africans tulioipenda, tunaipenda na tutaendelea kuipenda. Leo nina mambo mawili makubwa na mazito. Cha kwanza, kuna usaulifu, unaona huwa sijui kuna usaulifu wa kadi, kwa sababu kuna matukio tunakuwa tunachezewa, lakini inakuwa ni ugumu kutoa zile kadi, kuonyesha zile kadi. Jambo la pili ni mashabiki wa Young Africans wenzangu, niwaambie ya kwamba katika kipindi hiki tunachokipitia hiki ndio kipimo cha sasa, kipimo kamili cha Yanga wa ukweli na wa Yanga wa matokeo.
Usipende timu kwa sababu ya matokeo. Kuna mashabiki wanapenda klabu kwa sababu ikiwa inafanya vizuri. Je, ikifanya vibaya ni nani sasa apambane? Au kuna wengine unakuta mtu anaisema vibaya timu yake, unaita vibaya timu yako Young Africans unaisema vibaya nini? Sasa we nyumba yako ukishindwa wewe kuijenga, wewe akujengee nani? Sisi ndio Yanga wenyewe, tutapambana wenyewe ili ile raha tuliokuwa tunaipata, kwa nini hatuipati? Tunakwama wapi? Sasa ndio wakati wa kupambana na imani furaha itarejea tena Young Africans kama kawaida, na tutaendelea kujaa uwanjani.
Salamu zako tarehe 8 sasa.
Tarehe 8 labda niwaambie wale Simbris. Nawaambiaje? Hii tonombe utuisila mukoko kisinda, wanatokaje? Wanatokaje? Mtoto mudogo yake mine piyoyo, mtoto mudogo yake mine piyoyo. Ile michezo anayoicheza Simba, Yanga tushamaliza, hawawezi kucheza na sisi yoyo. Dabi ni dabi, na unaambiwa hivi katika dabi ya Yanga na wale wenzetu wale wa pembeni pembeni wale wa mkono wa kushoto, niko hivi, mnapokwenda kucheza na wale, haijalishi mpo katika yani mpo katika hali gani, na kikosi kinachoenda kupambana na wale Simbris, naweza hata mimi mwenyewe nikapanga na tukashinda mechi. Tunaweza tukamchagua hata mtoto yoyote tu wa Young Africans, bwana, hebu panga. Na kapanga kikosi na tukashinda. Mimi niwaambie pointi tatu zetu wanazo wao, tunakwenda kushinda hiyo mechi hivi. Ila mimi nachoomba tu kwamba siku tarehe 8 tutakapoenda kucheza zizingatiwe tu zile sheria 17 za mpira wa miguu.
Sawa sawa.
Au sio? Zikizingatiwa tu hizo. Kwa sababu ukifuatilia hata katika michezo ya nyuma dabi tulizokuwa tukicheza, ukiangalia ile dabi ambayo tuliwapiga hapa Kimoko mpaka yule mchezaji wetu wakamtamani wakamchukua, tulikuwa na marais watatu, wakachezesha kwa waamuzi, wakachezesha kwa kuzingatia sheria 17 na tukaibuka na pointi 3 na kuwatia aibu na potelea pwete kwa ile labda ya kwetu sisi. Hao wenzetu yani iwekwe namna gani ili mradi tu waamuzi wao wanachezesha kwa kufanyaje, kufuata zile sheria 17.
Kigelegele. Nasikia Mohamed Hussein na Shomari wanakuja njano na kijani.
Mohamed, mimi nikwambie ni hivi, hakuna mchezaji ndani na nje ya nchi, Afrika, East Africa, sijui Afrika kwa ujumla, hakuna mchezaji ambaye hatamani kuja kuchezea Young Africans.
Umejiandaje kuwapokea?
Wote, hata yule nani huyu nani, achana na Chama, achana na Miquissone, Neymar, yule Neymar
Nixon.
Kwa Shomari Kapombe na Mohamed Hussein.
yule, nakwambia hivi, hakuna mchezaji yeyote anayecheza mpira wa miguu, sio wa kikapu, anayecheza mpira wa miguu, hakuna mchezaji ambaye hatamani kuja Young Africans. Amini ninachowaambia, ngoja tunashinda hii mechi zote zilizosalia, tukikutana huyo Simba tunampiga, alafu tunaendelea nafasi ya ubingwa iko pale pale Hilo alafu niwaambie kitu kingine, kuna mtu anasema kwamba eti ukitaka kutoka Yanga sijui unafanyaje.
Kama kawaida.
Mwingine naye sijui eti mimi nani naomba unikaribishe sijui nisilimishe. Hivi niwaambie tu, yeyote yule anayetaka kutishia sijui Young Africans, iko hivi, tajiri, nisikizeni, tajiri yeyote yule, tajiri hafilisiki, ila huwa anapungukiwa kidogo tu. Yanga ina mtaji mkubwa sana wa mashabiki ndani na nje ya nchi. Mashabiki tuko wengi, anayetoka ajipunguze mwenyewe, sio mpaka utupe taarifa ulivyokuja uondoke hivyo hivyo. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga. Nyuma mwiko.
Daima mbele.
Nyuma.